Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. Kwa furaha na bashasha na bishara tunakutana tena katika jalsa zetu za kusimulia habari juu ya visa vya Qur'ani, visa ambavyo laha ibratun wa tadhkira, visa vyenye ukumbusho na mazingatio makubwa, visa ambavyo hadathana Allahu biha fil Qur'ani al-Karim, Mwenyezi Mungu katuhadithia kwavyo visa hivyo ndani ya Qur'ani tukufu. Tumeangalia visa kadhaa na leo tuna habari nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisimulia ndani ya Qur'ani, Suratu Al-Kahfi. Ni kisa gani? Katika Suratu Al-Kahfi Mwenyezi Mungu kasimulia visa mbalimbali. Kaelezea Ashabul Kahfi, ameelezea ndani yake kisa cha Ashabu Rajulaini, ameelezea ndani yake kisa cha Musa wa fatahu Yusha ibn Nun, ameelezea ndani yake habari ya Dhulqarnain ndani ya Suratul Kahfi. Na nadhani tutakuwa hapa pamoja katika kuieleza au kuwaeleza wale waliozungumzwa katika visa katika Suratul Kahfi. Tuanze na habari hii ya kwanza. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani, katika hii Suratul Kahfi, ya kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna mabwana wawili. Mabwana hao wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja alimpa mali, alimpa kila uzuri, na mwingine Mwenyezi Mungu kamnyima. Na huyo ndo Allah mambo yake anavyoyafanya katika dunia, kwamba yu'ti man yasha wa yahrumu man yasha, anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka. La yu'jizuhu shay, hashindwi na jambo Mwenyezi Mungu. Na haina maana ya kwamba kukupa kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tushiru ila mahabbatihi, kwamba inaashiria ni mapenzi yake Allah. Naam, haqqan, lakini haina maana kwamba ile ndo kwamba wewe unapendwa. Na kunyimwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina maana kwamba tushiru ila bughdatihi, kwamba Mwenyezi Mungu amechukizwa nawe. Hapana, yaweza ukapewa, kumbe inna Allaha baghidun laka, Mwenyezi Mungu kumbe kakuchukia. Kwa hiyo sasa Allah anakupa ili akusalitishe na hicho ambacho unakitamani. Na unaweza ukanyimwa, kumbe Allah yuhibbuk, anakupenda. Kwa hiyo yote haya mawili ni katika mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'alahuma liibadihi almu'minina, amewajalia waja wake waumini ambao yatadhakkaruna anna Allaha huwa almu'ti wa muhrim, wanatambua kwamba Allah yeye ndo mwenye kutoa na Allah yeye ndo mwenye kunyima. Lakini sisi wanadamu ndo tukajigawa, tukajitoa matawi. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, hakika ya huyu mwanadamu huyu tukimpa, idha mabtalahu, tukimuonja tukampa, idha mabtalahu rabbuhu wa akramahu wa na'ama, tukamkirimu tukamneemesha tukampa, ndio maana yake. Fayaqulu rabbi akraman, anaanza kutembea mbele ya watu yatamatta, oneni nilivyokirimiwa, oneni nilivyopewa. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan, lakini akinyimwa, akipewa kwa uchache, kakadiriwa riziki yake, utaanza kumuona mimi ndo nimenyimwa, mimi ndo nimeonewa, sipewi mimi. Lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu aliyempa anasema vipi? Mwanadamu alivyo khuliqa halua, Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba akiwa na papatiko, babaiko. Idha massahu sharru jazuan wa idha massahu alkhairu manua. Akipewa ya shari malalamiko yote juu yake, lakini akipewa ya kheri kunyima, kubania, kufanyia ubakhili, vyote anavibeba. Sasa huyu ndo mwanadamu, ndo maana Allah akaamua kuliweka hili katika nafsi yake. Atampa anayemtaka na atamnyima anayemtaka. Subhanallah. Waikaanna Allaha yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir. Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka katika waja wake na anamkadiria kile anachompa, anampa lakini anamkadiria. Sasa Mwenyezi Mungu anatuhadithia habari ya mabwana wawili katika Qur'ani, Suratul Kahfi. Msikilize Allah anasema vipi? Wadrib lahum mathala ar-rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa khafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Allah anasema hebu pigia mfano, kuna mabwana wawili. Mmoja katika hawa wawili, ja'alna li ahadihima jannataini, kajaliwa huyu mmoja katika wawili mabustani mawili, min a'nabin, ya mizabibu, wa khafafnahuma binakhlin, na tena fensi ya mabustani yake, kilichozunguka kwenye mabustani yake ni mitende, imezunguka kwenye bustani lake. Khafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a, tena ndani yake Mwenyezi Mungu kaweka aina zote za mimea, aina zote za mazao, zar'a. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kilta aljannataini atat ukulaha, haya mabustani yote mawili tuliapa kila kitu, tuliingiza ndani yake kila kitu, tulimeesha kila kitu katika thimar, vyenye matunda, vyenye uzuri na vile vinavyokimbiliwa na wanadamu katika vyakula, mat'am. Kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a. Mwenyezi Mungu anaendelea anazungumza kwa kusema wala hatukudhulumu chochote katika mabustani yale, kila kitu manake tumetia. Walam tadhlim minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahara. Kubwa zaidi Allah alilolifanya, huyu bwana anayemiliki mabustani haya hakuwa yeye ambaye anakwenda kunywesheshea mimea yake maji au kumiminizia maji, la. Mwenyezi Mungu anasema wafajjarna, hakika tumepitisha sisi katika mabustani yake yale, khilalahuma nahara, michirizi ya mito, kwamba michirizi ya mito inapita katika mabustani yake, michirizi ile inaeneza maji katika mimea. Subhanallah. Huyu bwana Mungu kampa mara ngapi? Yani kampa na kampa na tena. Faqala lisaibihi, Allah kaanza nyuma, wa kana lahu thamarun. Bali huyu bwana si tu kuwa na mabustani makubwa mazuri mawili, la, alikuwa na mshahara, alikuwa na mambo mengine ya ziada, alikuwa na vitu vingine vilivyokuwa nje ya mabustani yake. Faqala lisahibihi, akamwambia ndugu yake, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Sio kwa wili, mmoja kapewa mwingine kanyimwa. Sasa yule aliyepewa anamwambia aliyenyimwa, ana aktharu minka malan, mimi nina wingi wa mali kukuliko, wa a'azzu nafara, na jeshi langu mimi ni kubwa. Ona jeshi langu lilivyokuwa zito. Kwa kitu gani utaniweza? Kwa kipi utashindana na mimi? Nini unachojionea kwacho ambacho utakiweka katika mizani kikawa sawa na kile nilicho nacho? Subhanallah, watu waliopewa kwenye ulimwengu na wakajisahau kwamba kumbe walivyopewa vinaweza vikabadilika, vinaweza vikaondoka. Mmoja alikuwa anasema hivi katika maneno yake ya hikma, anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu na'am wadawim ilayha bishukrin ilahi fa innal ilaha sari'un niqam Ukiwa katika neema ile ichunge vizuri, ihifadhi neema ile kwa kumshukuru Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah, kwa sababu neema zote tulizokupeni sio zenu, hizo zinatoka kwa Allah. Wala in shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu atazidisha. Subhanallah. Sasa huyu anajisifu, anajitapa. Ndio maana Allah anasema hivi, fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla thumma awla laka fa awla. Hakuwa mwenye kusali, hakuwa mwenye kutoa sadaka, bali alikuwa ni mkadhibishaji na mwenye kiburi cha hali ya juu. Tena akienda kwa watu wake yatamatta, anaenda kwa gogi, anaenda akijisifu, akijinata, akijiona kapata, akiona kafika, kazungukwa na analolitaka nalifanya. Mwenyezi Mungu anasema aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako tena ole wako. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, unadhani mwanadamu kaumbwa tu ataachwa bure bure? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, mwanzo hakuwa tutone la manii kisha tukalifanya tukalitengeneza vizuri, tukalibadilisha kutoka halin ila halin ukhra. Kwa nini uanze kuleta kiburi, jeuri mbele ya kile Mungu kakupa ambacho ana uwezo kukiondoa dakika moja tu katika uso wako? Sasa anamwambia ndugu yake, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Mimi nina wingi wa mali na nina jeshi kubwa lenye izza. Mwenyezi Mungu anaendelea kumtaja, kumzungumza bwana huyu aliyempa. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Basi namna alivyokuwa anaingia kwenye bustani lake ambalo mabustani yake ambayo alikuwa kapewa na Allah yenye kila kitu na uzuri na neema, mabustani yasiyokwisha neema zake na thimar. Anaingia katika bustani lake huku akiwa amejidhulumu nafsi yake, hajitambui kama mbele ya Allah amekuwa dhalimun, hana kheri yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu licha ya kuwa amepewa kila kitu. Basi wa huwa dhalimun li nafsihi qala, anasema basi kwa kuyaona mabustani yake mazuri yale, namna yalivyoneemeka, yalivyokuwa mazuri, qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani mimi kama mabustani yangu haya yatapotea milele. Sidhani kwa uzuri wa mabustani haya, sidhani kama mabustani yangu yatapotea. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada wala irudidtu ila rabbi, na kama kuna hiyo haki ya kurudi kwa Mungu, kama kuna hiyo siku ya kusimama kwa Mungu, wala irudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba, kama nitarudi kwa Mungu basi huko nitakwenda kupatana na vilivyo bora zaidi ya hivi nitakavyoviacha. Nitakwenda kupatana na vilivyo vizuri zaidi ya hivi ambavyo nimeviacha hapa. Subhanallah, haya ndiyo matamanio ya watu ambao wanaitwa al-ajiz, al-ajizuna, watu wapumbavu, watu wajinga, watu ambao wako katika mughafala. Hizi ndo matamanio yao. Ya man biduniyahu ishtaghal wa gharrathu tulul amal almautu yati baghtata walqabru sunduqul amal. Ewe uliyebabaishwa na ulimwengu wako na yakakupumbaza matamanio ya muda mrefu, mauti yanakuja ghafla na kaburi inakwenda kuwa sehemu ya sanduku ya matendo yako. Sasa huyu yeye gharrathu tulul amal, yale malengo matamanio ya muda mrefu yamembabaisha na kumzubaisha. Sasa mpaka anafikia stage hii, Mtume anasema al-ajiz man yatba'u nafsahu hawahu wa tamanna ala Allahi al-amani. Mtu mpumbavu ni yule anayefuata matamanio ya nafsi yake, Alafu anamwekea Mungu matarajio. Kwanza yeye anaongozwa na nafsi yake. Mwenyezi Mungu anasema faraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hivi ukumuona yule mtu ambaye matamanio yake ndio kayafanya Mungu? Yani vile vizuri vyake, mambo yake aliyokuwa nayo yanamzunguka, ambayo yanampa ishtihaa ainaya, yani macho yake mawili yanafurahika kwa kuona vizuri vyake avipendavyo, huku akiwa kajidhulumu, anavifanya kama ni miungu yake, akaacha kabisa tawakkuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtegemea Allah juu ya kila jambo lake. Sasa mtu huyu huwa anaweka matarajio pia akirudi kwa Mungu kwamba kuna vizuri zaidi atakwenda kuvipata zaidi ya vile alivyokuwa navyo hapa duniani. Sikapewa manyumba, sikapewa magari, si ana mashamba, si ana mazuri, lakini hana ibada yoyote, hana ukuruba wowote, kiburi yeye, dharau yeye, mambo yote ya kujifanya yeye ana uluwa na cheo na ufisadi wote ni wa kwake. Huyu akiwa anakaa mwenyewe akifikiria siku ya kurudi kwa Mungu, anachodhani kuwa huko kwa Allah atakwenda kukutana na mazuri zaidi ya yale aliyopewa hapa duniani, lakini hana ukuruba wote na Allah. Mwenyezi Mungu anasema yuri thaba dunya nutihi minha wa yuri thaba al-akhirah nutihi minha, mazuri ya duniani kama unayataka tutakupa, na mazuri ya akhira kama unayataka tutakupa. Sasa tutaangalia baadaye katika hayo ya dunia na ya akhira, yepi yalikuwa mazuri kwako ukayafanyia kazi. Kama ni dunia, basi hakuna kwa Mungu utakachokipata. Kama ni akhira, basi kwa Mungu kuna vingi utakavyovipata vizuri zaidi ya vile ambavyo vipo hapa duniani. Subhana malikil quddus. Qala lahu sahibuhu. Sasa yule bwana aliyenyimwa yule akaona sasa ndugu yake anachupa mipaka sana, yatghi inda Allahi tughyanan, anachupa mipaka kwa Mungu. Sasa huyu ndugu yangu. Sasa yule akamwambia, qala lahu sahibuhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfa thumma sawaka rajula. Anamwambia ndugu yangu, wewe kwa sababu ya ulichopewa na Mungu, mali yako, uzuri wako, mimi nikanyimwa, basi leo ndo mkufuru Mungu. Umkufuru Mungu kwa hilo tu. Ndio maana Allah anauliza suali, ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Wewe mwanadamu una nini? Kitu gani wewe kinakushughulisha, kinakubabaisha kwa Mola wako? Mola wako kakuumba wewe, khalaqaka fasawaka, kakufanya kuwa sawa, faadalak, akakufanyia uadilifu wa kila jambo katika kiwiliwili chako. Ha? Tena kakupa sura iliyo nzuri, fi ayi suratin ma shaa rakabak. Nini mwanadamu umepatwa wewe? Kipi kimekubabaisha? Allah anakuuliza hivyo. Sasa ndugu yake anamuuliza akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, unamkufuru Mungu aliyekuumba wewe kwa mchanga, kisha tone la manii, kisha kakufanya mtu kuwa kamili. Kwa nini ndugu yangu umefikia stage hiyo? Kwa sababu ya kile ulichopewa tu. Unaona ndo umepewa katika vingi duniani na wenzio wamenyimwa. Thumma sawaka rajula lakini huwa Allahu rabbi, mimi ndugu yako Mola wangu mimi ni Allah, huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, na tena Mola wangu simshirikishi kwa chochote kama unavyofanya wewe, simshirikishi. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, basi yareti ungekuwa unaingia kwenye mabustani yako unasema ma shaa Allah, haya ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, mimi mpaka nikapata haya, ni mazuri aliyonitakia Allah mpaka nikayamiliki haya. Umshukuru basi useme masha Allah. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, ikiwa unaniona mimi sina chochote kwa mali wala watoto, basi at least ukafanya hivyo, ukamshukuria Mwenyezi Mungu kwa kile alichokupa katika niami dunia. Faasa rabbi, ndugu yake anaendelea kumwambia huyu bwana aliyekuwa hana kitu, anamwambia ndugu yake aliyekuwa kapewa kitu, faasa rabbi an yu'tiyani khayran minha, au faasa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatik, huenda Mungu akanipa mimi kilicho bora zaidi kuliko mabustani yako.
Wayursila alaiha husbanan min as-samai fatusbiha sa'idan zalaqa au yusbiha mauha ghauran falan tastati'a lahu talaba. Anamwambia huenda yakaja maji mengi, mafuriko yakasomba somba kila kitu katika mabustani yako, au ikaja husban, ukelele, upepo mkali, ikakomba kila kitu, ikachukua kila jambo. Rihun fiha adhabun alim, kila kitu cha bustani lako kikawa hakipo tena. Sasa hayo yote ya nini ndugu yangu kumkufuru Mungu? Mungu anaweza akabadilisha. Yeye Allah kama kakupa, na anaweza akakuletea kitu chochote kuja kuharibu yale aliyokupa. Yakija maji itakuwaje? Yakafurika kila kitu katika bustani lako na ukakosa kila jambo usilipate. Ukija ukelele au ukija upepo mkali wa husban ikachukua kila kitu hapa, utakuwaje wewe? Kila kitu kakikosa. Yule bwana akamwambia, wewe usinishughulishe bwana, mimi nimepewa, wewe huna. Kwa hiyo hayo ni maneno ya mkosaji tu. Kwa hiyo niache kwa kile nilichopewa na wewe tafuta kwa njia zako. Akamwambia basi salamun alaik, amani iwe juu yako kwa kile Mungu alichokupa. Fa wallahi, wakati yuko mbali bwana huyu, wa uhita lithamarihi wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha, basi shamba lake likakutwa, likasibiwa, likazungukwa shamba lile. Wallahi, ulikuja upepo si upepo, ilikuja gharika si gharika, wa uhita, ili mradi limezungukwa tu lile shamba lake, mashamba yake. Fa asbaha, na pambauka asubuhi, yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, anakanda vidole vyake, anauma, shamba langu mimi vipi, ilitokea nini? Kwa nini kuna nini kilicho? Yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, anakanda vidole kwa vile alivyovikosa. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, mashamba au mashamba yale yameinamiana matawi yake, yani mashamba au shamba ile miti imelaliana yote, kuna jambo limepita, kila kitu kimeng'oka ng'oka, kila kitu kimeharibika katika shamba, ya huku yamekuja huku, ya huku yameenda huku, yani ndo alimradi kwamba yamevurugwa vurugwa mashamba yote mawili, kila kitu kimebadilika. Wa hiya khawiyatun ala urushiha ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Ati sasa hivi ndo anasema ya reti nisingemshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Ya reti. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni llah wama kana muntasira, hakukuwa na yeyote wa kumnusuru zaidi ya Mwenyezi Mungu, na hapa hakupata nusra, hakupata. Subhanallah. Wama kana muntasira hunalika alwilayatu lillahi haq huwa khairun thawaban wa khairun amala wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in qadra au qadira. Almalu walbanun zinatu alhayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kwa hiyo maisha ya dunia ni mithili tu ya maji yanayoteremka kutoka mbinguni. Kama in anzalnahu, tunayoteremsha kutoka mbinguni, minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard, yakachanganyika na mbegu za ardhini, yakamea mimea, ikaota mimea, mimea ikanufaisha watu, kisha ikaondoka ile mimea. Fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Almalu walbanun, mali watoto, zinatul hayati dunya, ni mapambo tu ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, kinachobakia ni mema unayoyatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo habari hii ya leo ikufunze mtukufu Muislam Kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa anachokitafuta wewe, ibtagha fima ataka Allahu dar al-akhirah, mali uliopewa na Allah, elimu uliopewa na Allah, adhama, ufalme, utawala, mulk na kila jambo Mungu alilokupa, anachokitaka wewe, tafuta nyumba yako ya akhira. Wala tabghi al-fasada fil ardi, usifanye ufisadi kwenye ardhi. Allah hapendi watu mufsidina. Na wewe kunyimwa kwako hakuna maana Mungu kakuchukia. Allah subhanahu wa ta'ala ana kheri na ana mema na ana mazuri, jikurubishe kwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, atakupa kwa kadri ya yale Mungu anayopanga kukupatia wewe. Habari yetu hii imetufunza makubwa sana, turudi twende tukayafanyie kazi katika maisha yetu ya kawaida. Njoo tukutane tena katika kisa kinachofuata. Ni habari gani hiyo? Tunamwomba Allah tukutanishe na atujalie kwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.